Ndugu zangu, viongozi wenzangu, pioneers, na mimi nilipata wasaa wa kupitia lile tangazo la Pi Core Team kwenye dashboard zetu, na nimerudi kulisoma vizuri kama mara mbili tatu hivi, nimelielewa vizuri. Nimerejea tena kusoma white paper vizuri kabisa. Ninafikiri kama tunaweza kuwa tunatiana hofu au tunaweza kuwa tunapeana mihemko ya kuogopeshana ambayo haina ulazima kabisa kabisa. Nimepata tu nafasi ya kuona baadhi ya maswali na changamoto na michango na hoja ambazo pioneers wenzangu wanazitoa humu, lakini mimi nafikiri nina muono tofauti kidogo. Unajua ni hekima kuheshimu maoni ya mwenzako. Kwa hiyo I don't have the right, sina haki ya ku ride over maoni ya watu wengine, lakini ninasema nina muono wa tofauti. In a very humble manner I present to you kwa namna ya unyenyekevu kabisa, ninapendekeza kwenu kwamba kwa yule mwenye uwezo wa kupitia white paper, hebu apitie. That's number one. Namba mbili, kwa yule mwenye uwezo wa kupitia agreement tulio sign na Pi Core Team kwenye mainnet checklist namba 6 ile, namuomba apitie. Na waombeni ndugu zangu, hebu tusiwe wavivu, tujitahidi kujisomea. Aha, na kama kuna mahali unakuwa hujaelewa, nataka nipendekeze pia kwenu kwamba ni uungwana kuuliza kwenye group kwa lugha ya kuuliza. Unajua kuna mtu anaweza akawa anauliza jambo au anataka kuelimishwa kitu, lakini namna anavyoipresent, ana present kama authority. Nafikiri nilishafafanua nini maana ya authority. Yaani anataka kujua kitu, lakini kile anachotaka kukijua haulizi in a humble way kwamba naomba nielimishwe kitu fulani, ila anaipresent kama statement of fact, eh? A statement of fact. Yani manake ana present, anaiweka hapo kama kauli ambayo ndiyo ukweli na ndivyo inavyotakiwa kuaminiwa na watu. Tukishakuwa viongozi, yani wewe ukishakuwa kuna watu umewatangulia, wawe wawili, wawe watatu, wawe wangapi, maanake kuna watu wanakusikiliza. Ukiongea kauli ambayo huna uhakika nayo, hujaifanyia utafiti vizuri, hujaitengenezea hoja vizuri, uwe na hakika. Wewe unaweza ukafikiri tu umeongea kirahisi, lakini kuna watu wanakuamini na wanapotea. Sisi ambao tumeshakuwa wachungaji tunaelewa, unapochunga kundi unakuwa makini sana na kauli zako, kwa sababu zinaweza kumpoteza mtu kabisa. Ndio hivyo hivyo kwenye makundi haya, ndugu zangu. Unapokuwa kiongozi wa kundi, hebu jitahidi kulinda kauli zako. Sasa iko hivi ndugu zangu, iko hivi ndugu zangu. Lile tangazo la Pi Core Team kwenye dashboard zetu, kwanza kwa sababu ya hili nililoliona kama hamaki fulani na vile ambavyo pia naona maulizo ya watu, I promise you kwamba nikipata utulivu kesho Jumapili tarehe 20, nikipata utulivu pengine kabla ya ule mkutano wetu wa Pioneers na GCV Ambassadors, nitatolea ufafanuzi. Nikishindwa basi naweza kufanya baadaye jioni, usiku, majira kama haya, nitalifafanua au nitalielezea, nitatoa comments zangu kwenye lile tangazo la Pi Core Team na nitawafanyieni rejea kwenye white paper na ile agreement ya tulio sign na Pi Core Team. In a nutshell, kwa kifupi iko hivi. Pi Core Team wameendelea na wamepromise kuendelea kufanya migration kwenye wallets zetu, lakini kuna lugha walioitumia pale kwamba ni kwa zile wallets za pioneers ambao wamekuwa na wameendelea kuwa waaminifu. Hiyo lugha ndio iliyotumika kwa tafsiri ya Kiswahili, waaminifu. Lakini ukiangalia lugha iliyotumika Kiingereza ni honest, honest, honest. Sasa ndugu zangu, tusitiane hamaki au tusitiane hofu au tusiogopeshane. Walichokizungumza Pi Core Team hawazungumzii uaminifu au niite honestness katika transaction ulizozifanya kwenye wallet. Naomba tuwe very specific hapa, ndio maana nikasema nitapata wasaa kesho nitawapitisheni in a very specific way kwenye white paper na ile agreement yetu. Wanachokilenga hapo kwenye suala la uaminifu, wanalenga na suala la integrity, wanalenga swala la akaunti feki, wanalenga swala la watu ambao ni watu halisi, ni human, sio marobots. Wanasisitiza kwamba watafanya migration kwenye accounts au kwenye wallet za watu waliothibitika kwamba ni binadamu halisi. Yaani maana yake ni hivi, kama wewe hukuwa mwaminifu, umefungua akaunti mbili tatu na ukajaribu kuzifanyia KYC kwa kutumia dokumenti ile ile, yaani wewe ni Abdalla Juma Said na ndio document yako, ndio NIDA, ndio kitambulisho chako, alafu una akaunti mbili au tatu, ukafanyia KYC akaunti moja kwa kutumia hiyo document ya Abdalla Juma Said ikapass, ukaenda tena kufanya KYC kwa akaunti nyingine tena ulioifunguaga kwa jina hilo na kitambulisho hicho hicho. Wanachokisema ni kwamba wewe sio mwaminifu. Sijui kama mnaelewa ndugu zangu, wewe sio honest, wewe sio mwaminifu. Mnaona eh? Okay. Kwa wanapozungumza swala la uaminifu kwenye hili tangazo lao, wanazungumza account za watu ambao walifungua account, labda multiple accounts pengine, au wamekuwa wakirun accounts kwa namna isiyoonyesha uaminifu. Wanachotaka ni mtu ambaye amekuwa mwaminifu katika kufungua akaunti ya Pi, kuchimba Pi, hivyo mpaka anafika mahali anafanyiwa KYC. Anasema hawa watafanyiwa uhamisho. Lakini suala hili linaloendelea ambalo linaibua taharuki kwenye magrupu sasa hivi, inaonekana ni swala linalotaka kuhusianishwa na watu kununua Pi. Ndugu zangu, tuongee mara ngapi? Kama uelewi uliza. Yaani wewe kama uelewi lugha hizi zinazozungumzwa kwenye white paper, uliza. Sio ujinga kuuliza. Hili tangazo la Pi Core Team halizungumzii hicho. Kwa sababu gani? Kwa sababu kumbuka, hii project yetu imepita nyakati tofauti. Kuna wakati tulikuwa kwenye enclosed mainnet. Wakati ule kulikuwa na marufuku ya kufanya miamala kwa maana ya kushiriki black market. Ule ulikuwa unajulikana kutokuwa na uaminifu kwa kipindi hicho. Lakini tulipoingia kwenye open network, manake tumeruhusiwa kufanya miamala. Ndugu zangu, ni miamala ya kutoka nje ya blockchain ya Pi, yani kutuma Pi zako kutoka nje ya blockchain ya Pi kwenda nje. Inaweza ikawa inaenda kwenye blockchain zingine. Kwa mfano, umetuma kwenda OKX, umetuma kwenda labda umetuma kwenda kwingine kokote ulikotuma nje. Kumbuka hizi wallets tulizo nazo ndugu zangu, hazina usimamizi. Kwa hiyo unaweza ukatuma Pi zako kokote unakotaka. Kwa hiyo inahusisha kutuma Pi kutoka ndani ya blockchain ya Pi, na inahusisha pia kupokea Pi kutoka nje ya blockchain ya Pi. Lakini wakati wa enclosed mainnet tulikuwa tunaruhusiwa miamala ya ndani kwa ndani. Wale ambao walikuwa na migration angeweza akashiriki barter trade, akanunua bidhaa kwa kutumia Pi, lakini zilikuwa ni wallet zilizoko ndani ya blockchain ya Pi peke yake. Baada ya open network, wewe kutuma Pi zako nje ya blockchain ya Pi haihusiani na uaminifu unaozungumzwa sasa hivi. Yaani huu wewe hauchukuliwi kwamba sio mwaminifu. Wewe kupokea Pi kutoka nje ya blockchain ya Pi hauchukuliwi kwamba hujawa mwaminifu. Tusitishane na hata yanayoitwa makufuli hayahusiki na watu wa aina hiyo. Ndugu zangu, nimeshazungumza tena na tena na tena. Ni hivi, kama wewe umenunua Pi kutoka kwenye exchange yoyote ambayo haijashiriki KYB, kuna uwezekano mkubwa hata hizo Pi ulizozinunua ni fake, na nilishaeleza kwamba ni fake kwa aina gani. Tafuta audio yangu, voice note ambayo imezunguka kwenye magrupu ya hivi majuzi, nafikiri kama siku 3-4 zilizopita, nilifafanua hili jambo kwa mapana kwamba ukinunua Pi kutoka kwenye exchanges ambazo ziko nje ya zile zilizofanyiwa KYB, zile tano, pengine ni fake. Na nilifafanua hizo fake zinapatikaneje. Nikasema zile platforms zina kawaida ya kutengeneza tokens ambazo ni fake, na baadaye kwenye initial offerings huwa wana kawaida ya kuzinunua kutoka kwa traders wao, wanawafidia na zile ambazo ni real. Lakini sasa kama wewe ni exchange ambayo ulitengeneza Pi fake ukazimilikisha kwa traders wakaendelea kufanya trading mle ndani, ikafika wakati Pi zimeruhusiwa kutoka, alafu wewe huja pass KYB, kwa hiyo zile exchanges hazikupokea Pi ambazo ni halisi, hazikupokea Pi ambazo ni halisi, kwa bado Pi walizonazo ni feki. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye sasa hivi amenunua Pi kwenye zile exchanges ambazo hazikufanyiwa KYB, pengine zile Pi ni feki. Sawa ndugu zangu? Sasa usiogopeshwe kwamba eti ukihamisha hizo Pi zije kwenye wallet usijue unafanya fanya kitu gani. Ni hivi, kwanza hazihami. Mbona iko? Kwa sababu ni Pi feki. Kwanza hazihami kuja kwenye wallet, haziji kwenye wallet. Kuna mtu mwingine alikuwa anasema sijui amenunua Pi kwenye exchanges gani kule, wala haihusiki na KYB, alafu anatamani asaidiwe kuzileta kwenye, haziwezi kuja kwa sababu blockchain ya hizo platform haziingiliani na blockchain ya Pi. Lakini blockchain ya hizi exchanges tano zilizopitishwa kwenye KYB tumeruhusiwa na Pi kuinteract nao. Kwa hiyo Pi zako zinaweza kwenda kwenye hizo, na kutoka humo pia unaweza kununua Pi ukazileta kwenye wallet yako ya Pi, haina tatizo, wala hauhusiki na hilo kufuli, wala wewe sio, hautaitwa sio mwaminifu. Wanaoitwa hapa sio waaminifu ni wale ambao walishiriki zile black market wakati ule, lakini pia ni wale ambao kwenye masuala ya akaunti, kwenye masuala ya kuverify akaunti, kwenye masuala ya ku KYC akaunti zao wanaingiza ujanja ujanja. Sasa kama wewe umefanyiwa KYC vizuri, umefanyiwa migration, yani uko tayari wewe ni real. Swala la kutokuwa mwaminifu kwenye kuthibitisha akaunti na jina lako na utambulisho wako linatokea wapi tena? Hebu acheni hofu zisizo na sababu, acheni taharuki zisizo na sababu ndugu zangu. Na ukiwa kiongozi ni wasii tena, nimesema hakuna mtu mwenye mamlaka ya kumiliki mawazo ya mtu mwingine. Kwa hiyo hata mimi sina mamlaka ya kumiliki mawazo ya mtu mwingine. Ila ninawasihi ndugu zangu, sisi wote tunaupigania huu mradi mmoja. Kwa nini tuuharibu mradi wetu ndugu zangu? Hebu tufanye hivi. Usiogope kununua Pi kwenye exchanges ambayo imefanywa KYB. Kama unataka kuzitunza, zitunze mule mule basi mpaka wakati muafaka ukifika utazileta humu. Lakini kama unataka kuzileta, mimi nikuondoe hofu, wala hautaitwa. Na kama ulishazileta wewe sio kwenye kundi la watu ambao sio waaminifu. Kinachozungumzwa kwenye uaminifu hapa kwenye hili tangazo ni wale wanaocheza na identity, wanakosa honestness. Honestness ndugu yangu, kwenye lugha ya kisheria inazungumza masuala ya identity. Nadhani nitakuwa nimejitahidi kuelezea vya kutosha. Kesho nikipata wasaa na kule kwenye lile kule kwenye agreement ambayo nimewaomba mkasome, kinachozungumzwa kule, transaction zinazozungumzwa kule kwamba zimekatazwa ni zile transaction za kuuza na kununua Pi kwa maana ya kujipatia faida, kwa sababu unawasababisha SEC waione Pi kama security, waione Pi kama dhamana. Ndio maana tunahimiza siku zote usiuze Pi, hiyo inakukosesha uaminifu.
Lakini swala la kufanya transaction, kutoa Pi zako kule na kuzileta huku au kufanya miamala haiwezi kukufanya wewe sio mwaminifu. Nadhani hili jambo tutapitia hizo dokumenti mbili. Mungu akitupa nafasi tutapitia hizo document mbili, white paper kwa in relation na ili tangazo la Pi Core Team na ile nyingine ya agreement tulioisign in relation na ili tangazo la Pi Core Team.